Uchaguzi umekwisha, kila mtu ameona, walioshiriki tumeshiriki kuchagua viongozi wetu kuanzia ngazi ya vijiji, vitongoji, mitaa. Na sasa hivi kilichobaki ni kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa 2025 ambao ukiangalia tuna muda mchache kuelekea uchaguzi mkuu. Kwa hiyo tungeomba sana wanasiasa, tungeomba sana viongozi wa dini, wanaharakati, asasi za kiraia, hebu tuanze kuzungumzia uchaguzi ujao wa 2025. Tuachane na mambo ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Tuendelee kumnenea mama mema hata kama tutakapokuwa nje ya vikao vyetu. Unasikia mtu anaongea mama anafanya hivi, basi wewe kama uko jirani umtetee, umwambie hapana, mama hafanyi hivyo, kuliko wewe ukichochea ndo sentensi zinazidi kuwa nyingi za kumpakazia mama ubaya. Mimi ninachoomba tu tumuongelee yale mema mazuri aliyoyafanya. Kila mtu anaona mambo mazuri aliyoyafanya.
Sasa hivi tusonge mbele, tuangalie uchaguzi unaokuja, kwa sababu hili limeshakwisha, na ninaamini uchaguzi ulikuwa na haki kabisa kabisa. Nasema hayo kwa sababu katika baadhi ya mitaa, katika baadhi ya vitongoji kuna wapinzani au upande wa wapinzani wa Chama cha Mapinduzi wapo ambao walishinda. Sasa kama walishinda, ina maana kwamba uchaguzi kwa ulikuwa ni fair. Wangekuwa hawakushinda hata mmoja Tanzania nzima, then hapo tungeweza kuzungumza, lakini kwa sababu wapo ambao wameshinda upande vyama vyote vya upinzani pamoja na chama kilichoko madarakani, basi uchaguzi ulikuwa ni fair kabisa kabisa kabisa.
Lakini wema hawadumu. Wema hawadumu. Na mara nyingi wema huzungumzwi, unafichwa tu kwa sababu ni wema tu. Sasa sisi tumejitokeza kwamba sasa tutazungumza mema, na huo ndio mradi wetu mkubwa katika nchi hii, kuzungumza mema, na tutayatetea mema, na wazee walioko mahali popote duniani katika nchi hii, nchi hii zungumze mema ili watu watuelewe na watupende na sisi tuwapende, ili tuweze kuona maisha yakaa na maana, kwa sababu hata tuseme kwamba wema hudumu, hata na sisi hatudumu. Kesho na kesho kutwa hatutakuwepo, hata na wengine hawatakuwepo, yani wengine watakuwepo, lakini wema ule ambao tunaosema sasa hivi utakuwepo na watazidi kuenjoy kufurahia matunda ya wema.